Shukrani sana kwa kuichagua Spotlight ya ST Bongo. Mimi naitwa Kimoka Multi Talented and of course leo tunakutana tena kwa ajili ya kupiga mastori mengi tofauti tofauti. Najua uko tayari kwa ajili ya exclusive interview, na leo tunapiga story na miongoni mwa watu ambao wameushape muziki wa Singeli. Ukiuzungumzia muziki wa Singeli, jina lake pia lazima liwepo. Inawezekana pia kwa sasa hivi utambulisho wake unaweza ukawa mdogo sana kwa wasanii wa Singeli, lakini pindi ambapo atakapodondoka tunaweza tukalia sana, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameitangaza Singeli na mpaka sasa hivi wanaitangaza kuanzia kuzungumzia mpaka kuifanya. Anaitwa Fido Mgaigai. Ni aje mzangu?
Blessed everything.
Tuko vizuri?
Kila kitu fresh kabisa.
Hivi kwa nini unazungumza hiyo lugha kama ya Kijamaika hiyo?
Yeah, man, because it's the thing that which will take me to the radio station, man. Before that, man, me couldn't expect being a radio station, man, ever. But this language, man, took me to the radio station. It's the first thing to take me to the radio station, man. So me couldn't be there, you know. You understand this? Huh? So
Hicho ni Kiingereza ama ni Kijamaika?
Man, this is a Patois language. It's a Jamaican language. And speak about Jamaican thing. There's a two accent for Jamaican. There's a sharp tongue. Like you speak like those dancehall artists must speak like this language. Most dancehall artists, like. Yeah, boy, bring for me. It's a sharp language. Alafu kuna ile watu wazima wale wazee elder wenyewe, like a Bob Marley. You talk things in a slow motion style. Easy out, brother. Yeah.
Sawa bwana, bana mimi nimefurahi sana kuwa na wewe leo hapa kwa mara nyingine tena. By the way tulipiga story lakini hatukuzungumza vitu vingi sana. Leo hapa hii ni exclusive. Tutajiachia sana kwa sababu dakika zipo za kutosha bana. Tutazungumzia game kwa ujumla. Before kuzungumzia mziki wa Singeli, nataka nizungumzie hiyo tone ya Kijamaika. Ilikuwaje kwanza mpaka ukaanza kujifunza tone ya Kijamaika? Kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kafanya, na kwa wasanii wa muziki kwa hapa ni ngumu sana kuifanya hiyo kitu.
Ni toni ambayo ni mmiliki halali ni mimi mwenyewe kwa hapa nyumbani, na ni toni ambayo nikiitumia hata kwenye ukurasa wangu sasa hivi yote nitakayoitumia inakuwa kama kivutio hivi. Ah, huyu jamaa wewe, huyu jamaa mnyama wewe, wewe msikie. Lakini sasa mimi siitumii sana kwa sababu nimeshika bendera nyingi sana. Sasa nashindwa kujua katika hizi bendera au I mean kete hii nicheze kete gani kwa wakati gani. Hapo ndio kuna shida. Lakini hii kete niliwahi kuiplace sehemu ikanipa kazi. Yani ikanipa kazi kwa sababu ilionekana ni tone tofauti, hatuje kuisikia hii tone. Alafu jamaa mbona ameimaster hivi? Wengine wanauliza huyu jamaa Jamaika kweli au tulete uhamiaji hapa? Unanielewa? Na kuna watu watangazaji wakubwa walitamani kufanya na mimi kazi kwenye tasnia hii, akiwemo marehemu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, Fredwa alitamani kufanya na mimi kipindi cha reggae, lakini pia Baby Kabaya. I was like, kuna mtu alikuwa ananiambia, "Ah, unafanya kitu kizuri sana," kwa sababu Kabaya alikuwa pia akifanya reggae before, so ile tone ilikuwa ina make sense kwao kuona kwamba jamaa kumbe ana kitu. Na hata nilipokuwa nikizungumzia vitu kwa lugha hiyo, watu walikuwa kidogo wakionekana kupendwa na kupendezwa na lugha. Lakini before that nishawahi kufanya clip moja ya chapati, sio mandondo, ilienda sana na ilienda kiasi kwamba kuna watu kutoka United States walikuwa wakituma, huyu jamaa yuko Bongo huko jamaa, unanielewa? Hata Robi One Fashion alienda China, alikutana na Mjamaika akamuuliza, huyu jamaa hivi anachoongea ni kweli au anatufunga kamba? Akamwona mjomba yuko sawa tu. So ni lugha ambayo mimi ukiangalia historia ambayo nilikoipata ilikuwa kama bahati, lakini ilikuwa sikutegemea kama nitakutana na hii.
Kwa hiyo hiki ni Kijamaika kabisa ama unatufunga?
Jamaa, kuna watu wana wasiwasi kwamba huyu jamaa muongo huyu, huyu anaongea kweli Kijamaika huyu.
Au tupigi baba?
Ama mimi na rafiki zangu wa Jamaika tukikaa tukizungumza tunaelewana, sio kwamba hey, umesema kama gani kama gani, no kama gani boy, no straight boy, no. Na hata ukitaka nikufundisha na kufundisha, kwa sababu simple ya kujua Kijamaika ni vitu vitatu tu. Unatakiwa uondoe th, yani this kwa d, yani usemi this unasema this. Situation, complication, huwezi complication, T H A T I L T I O N inakuwa S H A N, shan shan, situation, complication. Kama unavyokuwa Kenya unasema situation, in Jamaica no situation, situation.
Kwa hiyo ina maana Kijamaika ni Kiingereza ambacho kina
Imetoka kwenye ukoloni wa mababu zetu. It's uprooting thing. Wazazi wetu kwenye plantation long time ago, man. Kipindi cha slave trades huko Brazil kuna mashamba makubwa ya miwa, huko Marekani ilikuwa wakitumia lugha hiyo. Ndio maana hata ukiangalia Jamaica iko Caribbean, it's hapo Jamaica, hapa Brazil, it's hapo katikati.
Ni lugha ambayo ilikuwa inatumika kumficha mkoloni. Walikuwa wakiwasiliana. Ilikuwa ni Kiingereza actually Kijamaika ni Kiingereza ambacho kimekuwa sasa ni pijini, yani imekuwa kama watu wamekuja na slang yao, wamekuja na flavor yao, wamekuja kuchange yale maneno ya Kiingereza kuyaficha ili mzungu asiwaelewe, mkoloni asiwaelewe akiwa wanawasiliana. Hata ili neno unaolisikia bombo clat, watu hawalijui asili yake. Neno bombo clat limetokana na neno blood clot. Blood clot means ni kitambaa. Ile clot ni cloth, clothes clot. Blood clot ni kitambaa ambacho kinatumiwa na wadada au wamama kipindi wanapokuwa kwenye siku zao. Kitambaa chenye damu, it's a blood clothes, blood clot. So kipindi kile kwa sababu hakukuwa na hizo pads na nini, pads na nini, walikuwa wakitumia vitambaa. Na hata hapa Bongo kuna hiyo lugha wanaita kinini, kuna jina la Kiswahili la hiyo kirembe, si such a word, kwa sababu sasa kuna taulo maalum. So ile lugha ndio ilikuwa inatumia. Kwa hiyo kwa wenzetu walikuwa wanatumia hilo neno kusema kwamba kipindi kile walikuwa wakina mama wanazifua zile zinaanikwa, kwa hiyo ilikuwa wanatumia lugha.
Hilo neno bombo clat ni neno ambalo linatumika sana na msanii wa Harmonize. Mara nyingi amekuwa anaitumia kama identity yake. Unaweza kutuambia lina maana gani? Kwa sababu kuna mtu mmoja aliniambia bwana hilo ni tusi bwana. Ni kweli ni tusi hili?
Ndio asili ya hiyo neno blood clot, ndio likaswitch kwa bombo, remove your bombo clot. Unanielewa? Ni ile bombo, yani clot ndio blood clot, ndio asili yake, yani kitambaa cha wadada zetu walikuwa wakitumia. Sasa kwa kipindi cha mawasiliano, kipindi kilikuwa kimeanikwa, so unajua kuna wengine hawapendi kuona, sababu sometimes hata ukikiosha kiwezi kuwa clean. At that time maybe ilikuwa vitambaa vyeupe na nini, so ilikuwa blood clot, watu wakiwa maisha yanaenda hivyo. So katika kusema kuweka hiyo damu, watu kutaka kutokulitumia neno damu, clot ikabaki pale pale kuwa kama ni clothes, lakini ile blood ikawa imekuja kwenye bombo, yani kusema toa ujinga wako, sile kama huwezi kusema aina hiyo ya ujinga, unatumia ujinga.
Kwa ni tusi.
Actually sio tusi, ila ni kitu hicho ambacho nimekielezea mwanzo, ni kitambaa ambacho hivyo. Kwa hiyo bombo clat, sasa sana kusema ondoa ujinga wako, limo bombo clat. Lakini hilo neno limeenda zaidi. Kuna ras clat, watu hawajue las clat, blood clat, pluto clat. Wewe utakavyoamua tu kuweka nakshi zako, lakini clat unaiweka pale. Yeah, man.
E bana, sasa hii tunaiweka sawa bwana kwamba bombo clat sio tusi. Ukiligoogle hili neno unapata maana hiyo ambayo umeizungumzia wewe, ama hiyo ni maana ya mtaani?
Chuma mwanangu, chuma. I mean, I dig in. Apart from that, mimi ni mtangazaji wa kipindi cha reggae, so me dig into the details, boy, you know. Yeah, I good thing to details. Yes. Ni neno kama it's a cursing word. Like unataka kumwambia, yani kama neno ambalo actually usiseme si zuri kumwambia mtu na si baya kumwambia mtu, ila ni neno ambalo linaonyesha umechukizwa. Alinasibiani 100% na tusi kutoka kwenye viungo vya mwili wa mtu. No. Kama ilivyokuwa maneno mengine.
Ulianza kufanya vipindi vya reggae, baadaye ni singeli.
Yeah, man.
Uliama kutoka kwenye reggae baadaye singeli. Sasa ulikuwa unaupambania mziki wa reggae na ukaamua kuupambania mziki wa singeli, ukauweka pale, ukasapoti wasanii wengi mpaka sasa hivi ni mastaa. Hatutaki kuwataja kwa sababu list ya mastaa wote ambao tunawaona hapa wewe wamepita mikononi mwako. Ile switching ilikuwaje kutoka kwenye mziki wa reggae kuhamia singeli? Kwa nini wakati unafanya vipindi vya reggae ukutengeneza mastaa kama ambavyo ulivyotengeneza kwenye singeli?
Hakukuwa na muda wa kutosha, ndio maana haiko hivyo, lakini naamini hata kama ningelikuwa sasa hivi napambania mziki wa reggae, mziki wa reggae ungekuwa sehemu. Na kuondoka kwangu kwenye reggae sikufichi, Rastafarian, I mean, dancehall artist Bongo imekuwa pigo kubwa sana kwao, na niko kwenye group la Tanzania Reggae Artists, Dancehall Reggae Metal, wanasema kabisa da, ise wametuondolea jembe. Why? Kwa sababu nina picha ya kukuza kitu, ninaweza kukitetea kitu, nina ushawishi wa kukizungumza kitu watu wakakipenda, hata kama naweza nikakuuzia hata jiwe, nikwambia hili jiwe hili ukiliweka ndani ukilipiga rangi hili na kwa bonge la jiwe, yani unajua eh? Yani na hiyo convincing, high convincing power, and they know that. Historia ya mziki wa reggae kwangu mimi, nilienda Nairobi kama artist, nilikuwa kipindi hicho nafanya kazi Mexicana La Cavela. So nikaenda Kenya. Lengo langu lilikuwa ni kuzamia, nilikuwa siamini kama Bongo inalipa. By that time tulikuwa tuna hizo mental inferior kwamba nyumbani sio vile, yani huwezi hailipi hivyo, nataka kutoka. Lakini by the way wakati nataka kutoka mzigo ulikata. Kwa hiyo baada ya kwenda South bondeni ili nikakwe mdude niondoke, nikaenda zangu Kenya ili at least kufanya kitu. At that time nilikuwa niko kwenye kundi la Mexicana, nilikuwa napenda sana muziki. Yaani muziki ndio kitu ambacho kwa kinanisukuma katika maisha yangu. Muziki yani iko kwenye damu, na if I dig it down nagundua kwamba nyota yangu inataka ni nyota ya ubunifu na kufanya muziki. So siwezi kutoka kwenye hiyo bond. So nikaenda Kenya. Kipindi kile Kenya kulikuwa kuna muziki ulikuwa una genge tone ilikuwa inabamba, wakina Nonini walikuwa wanafanya poa, wakina Pilipili, nikaona wakina Jua Kali, nikaona mbona kama jamaa wana kitu. Ukiwa kuna compete na Bongo Flava ilikuwa kama games zinakimbizana hivi. So nilikuwa napenda zile beat bounce zao. Nikaenda Nairobi, nakumbuka kuna producer anayefanya kazi Pilipili na Nonini anaitwa Cremo, I mean Clemo, maeneo ya Calif Record kule California wanaita. So mi wakati nimefika Kenya nimefikia Kibera, Shanty Town. Ukizungumzia Kibera unazungumzia ni second slum place baada ya Soweto ni Kibera. Kama mtu mzaifu mzaifu man, unadondosha kichwa ukai hapo. You should be number to be there, man. It ain't easy, bro. Unaona, kwa hiyo nilikaa hapo nikaa sasa kwenye mziki. Sasa kule niliishi kinati like a nut man with a dread man.
Uliishije hapo?
Kipindi hicho nina rasta zangu ndefu tu.
Kwa maana halisi kabisa wewe umepitia maisha ya uswahilini kabisa, yale ya namba ya kisela yote.
Yani man, yani mimi ni vile kazi hizi zinabidi hiyo sasa hiyo nitakuja kuizungumza mbele kwa sababu hiyo inanipa shida sana. Hata leo watu wanaponisikiza kwenye singeli wanaona kwamba jamaa hili labda niliuni hili. Unanielewa? Nitakuja kuzungumza mbele kwa nini nilipiki hiyo tone kwenye singeli na nini. So back that time nilikuwa kwetu Manzese. So unaona kama imetokea Uswahilini. Mtaani kwetu unakanywa, yani ukileta ubisho nini unaambiwa ah, wewe nini nayo unaona unajishaua, unaona unafanya. Kwa hiyo una miko yote ya kitaa, na nikaenda kule kukutana kuna miko ya kuishi kwa heshima, kwa sababu Kibera ni slums, watu wanaishi unajua wale unaona hawa sio watoto wameweka gundi wana sniff, yani ni Google Kibera utajua ni neno limetokana na Kibra, ila inaitwa Kibera, asili yake ni kutoka neno Kibra. So kule nilikuwa nafanya muziki, natoka zangu naenda studio kwa Cremo, kuna ngoma.
Wakati unaishi huko Kibera, na wewe pia ulikuwa una namba zako?
Actually sikuwa na namba by that, nilikuwa nipo tu as artist, lakini nilikuwa natamani sana muziki. Wakati niko kwenye ile slum sasa, nikawa nakutana na muziki wa reggae. Kuna radio ilikuwa inaitwa Metro FM, House of Reggae 24/7. Yani hapo hamna hata matangazo. Tangazo ni jingo yao tu juu ya ngoma Metro FM 24/7 House of Reggae. Nikasema hey! Kwa hiyo maisha nilikuta kule, I mean kule ni reggae mchanganyiko na muziki wa kwao, lakini reggae ndio asilimia kubwa. Station nyingi zinapiga reggae. Nikaa sasa nasikia albamu ya Sean Paul kwenye cassette inaitwa Dut Rock, Dut Rock. Nikaichukua nikasikiliza, nikanamsikia mjomba na fro Kijamaika for your star man. Yo, pull over man, pull over man. License and registration please. Sean Paul kasimamishwa na traffic, anaulizwa hizo document. Sasa ile tone nikasema wow. By that Kiingereza nilikuwa lugha ambayo unaifahamu kwa sababu nimetoka huku meza zangu kidato cha nne, nikaona ah, mbona kama kwa sababu nilikuwa so actually shule nayo ilikuwa inapanda, yani shule so boya. Sema so bwege so kio. Kwa hiyo nikawa nimeondoka na lugha naifahamu. So nilipokuwa nasikia nikawa nawaelewa. Nikajifunza tu mwenye pasipo kupitia sehemu yote kwamba mbona pull over man, stop right there, so stop right there, so man, license and registration. So registration nikaona wow, license registration, oh, nikaipenda ile. From there sasa nikaanza kusema wow. Nikiangalia nyumbani wakati niko kule nikasema nyumbani huu muziki wa reggae mbona kama haupo, kuna Bongo Flava. Sioni hata sehemu wanafanya. Anayefanya ni Baba T, Mwenyezi Mungu amrehemu. At that time. Ah, nikasema nikirudi Bongo huenda nikawa na kitu kwenye muziki. Kwa sababu Bongo vipindi vingi ni oya design kama tunaenda oya, you know what I mean? Nikaona ah, kwa nini tone ni introduce Bongo ikawa ni kitu. Kweli nilipotoka kule baada ya kurekodi ngoma yangu nikarudi hapa. Kurudi ngoma ile hata sikuipeleka kokote wala nini. So ilikuwa wasting of time. Lakini sio wasting of time. Ilikuwa nenda na kutoa hapa, toka ili mkajifunze, toka ili mkapate exposure. Nikapata hiyo lugha ya Kijamaika huku nikiwa najifunza. Narudi hapa naanza kujifunza yale maneno. Nikaangalia mzizi tu mwenyewe kwamba kwa nini nikawa nikisikiza ngoma nasikia zile THAO TH shen situation competition kuchange hapo, alafu past tense za Kijamaika ni mbili tu. Kuna past tense na present tense. Yani past tense iliyopita me did go, nilienda, na wakati uliopo wao hawana future tense. So kwangu ilikuwa ni easy kwamba kumbe tense ni mbili, kubadilisha maneno unaona easy. So nikaja hapa nikafanya demo moja tu peke yangu studio, nikakata ngoma za reggae, nikachukua mic nikachomeka kwenye sela, nani Adobe, nikazipigia back vocal zile ngoma ambazo nilizipanga kwenye Adobe.
Nikapeleka kwenye kituo cha redio ambacho nipo sasa hivi. Huyu jamaa ni nani? Mbona mnyama hivi? Studio demo mpaka sasa hivi ninayo. Yani it was a time mwenyewe ungekuwa ni owner of the radio station au programs manager usingeweza kuniacha. Ilikuwa ina vibe hiyo na groove hiyo. So ndio mpaka leo unaona nikachukuliwa pale na nikatetea muziki wa reggae. Sasa niko kwenye muziki wa reggae sasa na upambania kipindi hicho naingia pale, sikutoka kwenye redio yoyote. Yani sikuwa nimefanya kazi redioni. Nikaingia pale, so nishukuru pia nimeaminika kwamba sikutoka kwenye redio lakini nikaaminika kufanya kazi redioni. So baada ile demo, huyu jamaa tunamuitaka, alikuwa Source B, alinipendekeza wewe jamaa ana kitu huyu, alikuwa na Dizo, akaona yes. Kweli kwenda nikapewa kipindi cha reggae. Wakati napewa kipindi cha reggae ndani ya mwezi mmoja, mtu ambaye anafanya kile kipindi ambaye nilimkuta pale anasafiri anaenda Marekani, ambaye anaitwa Ras Gwai. So naacha kwenye kipindi nilikuwa sina hata sielewi, ndio hivyo nishafundishwa kushusha folders, I mean faders ndani ya wiki, wiki ya pili, ya tatu mwenye kipindi anaondoka. So mimi natakiwa niwashe kipindi mic. Wow. Mzee nikaenda hivyo hivyo, stammer stammer mama. At the end of the day, wow, katika show ya reggae Bongo namba 1 ilikuwa ni Ngoma Reggae Show. Why? Tony nilileta usasa. Mimi naangalia reggae watu wengi wanaitranslate kama muziki fulani hivi hauna vibe. Sasa I have to put that vibe to the reggae. Hyping something.
Ulichukua muda gani kwenye vipindi vya reggae?
Sikukaa muda mrefu kushift kwenye singeli. It's like kama hata mwaka sidhani hata mwaka sikumaliza. Kwa sababu naingia pale ilikuwa 2025, I mean 2015, 2015, ni mwezi kama Novemba. Kuja kwenye transition mpaka naingia kwenye singeli ya 16, hapo niko nahudumia singeli mara ya kwanza nagawa kipaza. Sasa wewe utakuwa host wa mziki mnene, ndo nakabidhiwa kile kipaza kwa sababu kuwa na host by that time. Mimi ndo nakabidhiwa kipindi mic ya kwanza kwamba wewe utakuwa host sasa wa tamasha la mziki mnene. Na mimi nikaona nitoe pass kama pass aliyoitoa Samio, kwa sababu Samio ndo alinicite me, akaona kuna jamaa anafanya ngoma. Yani it was win-win situation. Wakati mimi niko pale before Samio hajaingia, Samio anafanya kipindi cha usiku. Ilikuwa da jamaa usiku mnoma, nikimsikiza naona mshikaji ana kitu. Na hata kwenye suggestions zile kwamba da jamaa yule jamaa usiku mnamsikiaje? Yes, ah, jamaa noma. So he got my rates like yule jamaa ni noma. Na kweli akawa hapo. Na yeye pia akasema da namuhitaji yule jamaa kwenye reggae kwa sababu alikuwa anaifeel ile groove. Ikifika Jumamosi unaona kuna mnyamwezi mbona na hyping yake niko juu. So tukafanya kitu. Nikaingia kwenye reggae, lakini wakati naingia kwenye reggae najiuliza kwenye hii reggae naingiaje?
ST Bongo, nyumbani kwanza.